Hii ni K-News habari.
Sisi jumuiya ya wafugaji hatujawahi kaa meza moja na hivi kama tunavyokaa, lakini hii haitoshi, tumekaa Dodoma pia kwa ukumbi wa Samia. Kwa hiyo ndio mjue kwamba Samia yuko na wafugaji. Jamani, sisi tunamshukuru Samia na tunampitisha kwa sababu bilioni 1 milioni 497 kwa maandishi recorded ipo imepita kwa wafugaji wilaya ya Mbarali, lakini milioni 196 imepita kwa vikundi vya kundi la wafugaji wa kina mama kwenye radi ya Matebele milioni 196. Lakini pia mwenyekiti wetu wa taifa amechaguliwa kwenye bodi ya NARCO Tanzania. Kwa hiyo masuala ya ardhi ndio hiyo nimeandika kwamba yajayo ni mazuri. Kwa hiyo mwenyekiti wetu taifa sasa hivi anajadili na waziri wa mifugo kwa kazi ya Samia. Hatujawahi pelekwa Dodoma kukaa kwenye ukumbi wa wafugaji wa hii ni kitu ambayo lazima tushukuru.
Hapa Mbarali ukigusa kwenye sekta, amesema hapa anayetoka kundi la wafugaji wameletewa bilioni 1.4, majosho zaidi ya 10 yanaenda kujengwa naendelea kujengwa. Wafugaji hawa wanaenda kuchimbiwa visima na sasa watakuwa na visima kwa ajili ya kunyweshea mifugo. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye upande huo wa mifugo ameelekeza na kutengeneza mazingira rafiki. Mabenki leo yanawakopesha wafugaji, nao wanakopeshwa. Nani kama Samia? Lakini ukigusa kwenye kilimo, sisi Mbarali tuseme nini? Tuna miradi mikubwa hapa 8 inaendelea kutekelezwa Mbarali ya mabilioni. Tuna Msesule ina bilioni 13 inaendelea kutekelezwa. Tuna ukitoka Msesule unakwenda tuna Mbuyuni, tuna bilioni 15 ziko pale, miradi ya umwagiliaji inaendelea kujengwa. Ukitoka hapo unaenda Utulo, tuna bilioni 15 napo inaendelea kutekelezwa. Ukitoka hapo unaenda Chose Herman pale tuna bilioni 18 ziko pale, mradi wa umwagiliaji unaendelea kutekelezwa. Ukitoka hapo unaenda Matebete tuna mradi wa bilioni 10, miradi ya umwagiliaji inaendelea kutekelezwa Mbarali. Ukitoka hapo na kwenda kule Madibira kuna bilioni 8.4 ziko pale, mradi wa umwagiliaji unaendelea kutekelezwa. Lakini juzi tena tumepata taarifa kwamba bado Mbarali kupitia mradi wa World Bank tumepata bilioni zaidi ya 14 kwa miradi mikubwa minne ikiwemo Mwenda Mtitu, Igomelo, Utulo na Gwiri. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi hiyo ni sekta ya kilimo tu na hapo ni umwagiliaji. Lakini bado kwenye umwagiliaji, ninyi mnajua kwenye mito yote mikubwa, mto Mbarali, mto Kimani na mto Ruaha, yanaenda kujengwa mabwawa makubwa matatu ya kuvuna maji kwa ajili ya kuhakikisha hizi skimu zinakuwa na maji muda wote. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Ukigusa kwenye afya, mimi sitaki kusema tulikuwa na vituo vya afya vingapi, na sasa tuna vituo vya afya zaidi ya 7 wilaya ya Mbarali. Vituo vya afya kuanzia Madibira twende hapo Chimala kipo, Utengule kipo na maeneo mengine. Lakini ukigusa kwenye elimu, yamejengwa majengo vya vyumba vya madarasa, haki ya Mungu tena ukiona huwezi kuamini. Hayo ni mambo ya Samia na hiyo ni miaka 4. Lakini ndugu zangu, kila eneo utakalogusa unaona mkono wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukisema kwa watumishi, mambo mazuri, watu wanapandishwa madaraja na wanalipwa kwa wakati. Kwa kila kona ya nchi hii ni shangwe ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa haya machache niliyoyasema na mengine mengi ambayo yamefanywa nchi nzima ndio yaliwafanya wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa wakasema kwa staili hii hatuna shaka, mitano tena ni wewe tu.
Kwa pamoja na kwa kauli moja tunatoa tamko kwamba tulifurahishwa sana na mkutano mkuu wa CCM Taifa uliofanyika tarehe 18 na tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025 jijini Dodoma kwa maamuzi yake haya. Mosi, kumteua Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu mwaka 2025. Hongera sana mkutano mkuu. Sambamba na mgombea mwenza katika nafasi ya umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi. Pili, kumteua Daktari Hussein Ali Mwinyi Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi, kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika uchaguzi mkuu mwaka 2025.
Hii ni K-News habari.